Jamaa anaitwa IZZO B, IZZO Business, ngoma inaitwa Mzee Baba, unataka kuisikilizia hapa kati na ka fresh kinoma noma. Asante sana kwa wewe ambao unanisikiliza. Mimi naitwa D Gami Gami the Doctor, tiba ya burudani. Yo Mzee Baba.
Niambie mwanangu.
Eh bana, poa, inakuaje babu?
Poa poa na wewe.
Mzee Baba ni neno fulani hivi maarufu mtaani, ndio sababu ya wewe kulitumia hili neno kwenye track yako au ni aje man?
Yeah, kwa sababu wimbo exactly nimerekodi mwaka 2015. Sawa, wimbo tulirekodi 2015.
2015.
Na tulirekodi kipindi hilo neno ndo linaanza anza au vipi? Kwa hiyo sababu ya kufanya nitoe kwa wakati huu, mara nyingi mimi huwa naangalia hasa katika nyimbo za rap ambazo zimekuwa zipo katika kipindi hicho. Kwa hiyo mara nyingi napenda kwenda tofauti kidogo, na nikaona maana Mzee Baba actually ni kama nimejiongelea mimi in a funny way. Kwa hiyo nimeamua kuileta hivyo kutokana na mdundo wenyewe ulivyo, au sio?
Yeah.
Nimeona kuna nyimbo nyingi za rap ambazo nazisikia hata kwenye radio ni nini, ni chache sana ambazo unakuta ni nyimbo ambazo pia zinaweza zikachezwa club na watu wakaenjoy wakafanya nini. Kwa hiyo niliona kuna vitu vina miss aina fulani ya muziki wa rap ambao mtu anaweza akacheza kidogo akaswing nini. Na kuita Mzee Baba ni content tu ambao kwa sababu nilikuwa najiongelea mimi, ukisikiliza tu nyimbo nzima unakuwa kama naongea ongea kuhusu mimi kidogo. Kwa hiyo ni flavor tu actually, hakuna ujumbe wowote bali kuna mistari tu ambayo mtu anaweza akarifaa kama mstari fulani akauchukua akasemea kitu fulani sawa, lakini so good so far ni kwamba ni track ambayo tulirekodi 2015, wakati wa neno kweli lina trend na liko mtaani, nikaiona niweke kwenye wimbo. Yeah.
Okay. Yeah, sawa. 2015 hadi leo ni kitambo sana mwanangu. Kwa nini kumekuwa kuna gap limekuwa refu kiasi hicho mzee?
Yeah, kwa sababu unaona neno ni bado lipo, kwa sababu ni neno la mtaani kama ulivyosema. Ni sana sana nikwambia mambo poa, ni vitu ambavyo haviwezi kuisha au vipi? 2015 hiyo, kwa sababu unajua mimi nimerekodi nyimbo zipo nyingi sana, au sio?
Yes.
Na tumeona kwamba kwa sababu tulinyuti kidogo na ilitoka muziki fulani tofauti tofauti, kwa hiyo tumeona ngoja tuanze na hii kwanza, na kuna project nyingine zitafuata.
Unataka kutuambia kwamba hata video ambayo tunaitazama YouTube kwa wakati huu pia ni ilifanyika kipindi hicho cha 2015?
Video imefanyika wiki 3 zilizopita.
Na asilimia kubwa ya wasanii wengi wamekuwa wakihofia na wanaenda na upepo wa game ambavyo inaenda, lakini mzee ukijisikia tu nafanya mabadiliko, haikupi mashaka kufeli?
Hapana, sina shaka lolote kuhusiana na hilo, sina shaka lolote. As long as muziki ni mzuri, watu watacheza, wataenjoy. Lakini kuhusu trend na nini, kwa sababu end of the day ukiweka kibiashara, unaona kabisa na biashara siku zote you don't have to scare kuhusu ku take risk, unajua, kwa sababu kuna vitu naamini vipo ambavyo watu mtaani wana miss sana sometimes, au vipi? Ukiangalia sasa hivi kumekuwa na too much of Nigerian music, yani kumekuwa na Nigeria mwingi sana. Kwa sometimes sio kwamba watu wote wanaburudika na hizo style, kuna watu wengine wana miss nyimbo za rap za style hizo, beat za sample hizo.
Na mwisho wa video kuna maneno fulani hivi yameandikwa homepage to Snap Music, G-Funk, kuna Snap G na vitu kama hizo.
Yeah.
Tuweke wazi kuhusiana na yale maneno, yana maana gani na kwa nini yamepata nafasi pia kuonekana kwenye video?
Hii unajua Snap Music na G-Funk ndo aina ya huu muziki ambao tumefanya. Kwa sisi tume recognize kwa sababu aina ya mdundo ambao tumepiga na waanzilishi ndo hao ambao tunawapa respect yake. Ni watu ambao wanafanyaga sana hizi snap, G-Funk pamoja na snap music. Kwa hiyo ilikuwa ni respect tu kwao, kwa sababu hiyo aina ya midundo kidogo tumekuwa inspired na watu ambao tumetoa heshima zao.
Okay, kwa hiyo kuna aina ya midundo mmeisample ya hawa washikaji, sio?
Ni aina ya, unajua muziki tunaona kama kwa mfano nikikwambia kwaito, nikishakwambia kwaito tu unakuwa ushaelewa ni muziki ambayo inaendaje. Sasa je, wakina nani ambao wali-inspire kutengeneza kwaito? Ndo una nani? Kwa hiyo sisi tuko kwenye category ya hiyo G-Funk, snap music pamoja na trap. Ni hizo, yani huo ni aina muziki mmoja ambao umechanganya hiyo G-Funk, snap music pamoja na trap music, inakuwa katika combination moja. Sasa watu ambao tuna respect hapo ni watu ambao walianza kuchanganya hiyo muziki ya hivi. Kwa hiyo ni category moja tu.
Sawa sawa. Alafu vipi mwanangu kuhusiana na shemeji yetu Abela Music mwanangu, kama amekaa kimya sana man?
Yeah, yupo. Unajua yeye yuko States, kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa program na mipango. Kwa hiyo very soon nafikiri watu wanaweza wakaanza kusikia vitu kutoka kwake.
Na wanao pia kwa Abela wanaendeleaje?
Wako vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Eh bana, poa. So then it's okay. Jambo la kukamilisha tumalize man.
Bana, mimi nashukuru kwa love and support. Na kikubwa ngoma imetoka jana video, au sio? Nashukuru kwa mapokezi, lakini iko katika platform zote, radio station, TV station, iko YouTube pia Mzee Baba, na unaweza uka request hapa hapa kwenye radio yako pendwa ukaendelea kuburudika, au sio bana? Na watu wakae tayari, ndani ya wiki 2 wiki 3 zijazo kuna track nyingine itatoka, Mungu akisaidia. So watu wakae tayari, ni back to back, tunaanza upya.
Daina noma, poa poa mzee baba.
Poa poa.
Anaitwa IZZO B, IZZO Business, akiwa anawakilisha Mbeya The Green City. Ngoma yake hii hapa inaitwa Mzee Baba, ikiwa ni brand new single nataka kuisikiliza. Gami D, Gami the Doctor, Gami Gududu, tiba burudani, wasema mzuka nange au
Mahojiano kwenye Zero Planet.
Niambie mwanangu, niambie.